الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamshukuru, tunamtegemea kwa yote, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika waja aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria zake Allah, kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe hata mmoja anaweza kumwongoza wala kumwokoa. Lakini kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo. Mwenyewe ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe. Na ninakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, kwa kuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, yeye na alize na sahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja watakaokuwa tayari kufata mafunzo sahihi ya dini ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliyotuelekeza mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni pasina kusahau nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, tutafute ucha Mungu kwa hali zote. Ukipata ucha Mungu utakuwa ngao zito likikusibu ukahitaji msaada wake Allah, Allah atakuwa tayari kukupokea. Ameahidi, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika anapokea Allah maombi ya wacha Mungu. Ukipata ucha Mungu, Allah atapanua kifua chako, utaelewa mengi katika yale yanakupitia kunako masikio yako, na kila kheri utaitambua ni kheri, na utakuwa mwepesi kuweza kujihimiza kwayo, na kila shari utaitambua ni shari, na utakuwa mwepesi kujitenga nayo mbali. Kupata ucha Mungu, Allah katika fahamu atakupa, utakuwa mwepesi kuchangia katika zile njia ambazo zinamridhisha Allah, na ameahidi yeye, unapochangia na kujitolea Allah anazidisha. Ndugu zangu Waislamu, nafsi yako isikudanganye hata mara moja ukaazimia kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mpole, Mwenyezi Mungu ana huruma, Mwenyezi Mungu anatupenda, lakini akitukia pia ni shadidul iqab, anaadhibu vibaya Allah. Jilinde usiwe sababu ya wengine kuweza kupata adhabu yake Allah. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu kupeana nasaha, maana tunaishi kwenye zama za fitna, zama ambazo atanusurika yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atataka anusurike. Tunaomba Allah tujalie tu miongoni mwa waja wake anaotazama kwa jicho la huruma. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muttafaqun alayhi, yaqulu nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yusallimu as-saghiru ala al-kabir wal-maru ala al-qa'id.
والقليل على الكثير. متفق عليه. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, mzazi wetu huyu anaulea umma wake kuanzia maswahaba waliopata bahati ya kumdiriki yeye. Mtume anaufunza malezi umma wa Kiislamu, kitu ambacho wengi tumeghafilika kwacho. Waislamu wengi kwa miaka ya leo, kwa uhai tunaoishi ambao ni uhai wa fitna, ambao ni uhai umetupelekea wengi hata fahamu zetu zimekuwa ndogo, tunajikita sana kunako matunzo ya familia zetu na watoto zetu, tunashindwa kujikita kunako malezi ya familia zetu na watoto zetu. Wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuhimiza umma, na yeye akawa ni mfano bora katika kuulea umma wa Kiislamu, na khasatan mundu an wasala ila almadinati almunawwara, toka siku mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina. Inaeleweka kwa kila yeyote aliyosoma sira ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwal ma banahu bana masjida, cha mwanzo alianza kukijenga mtume pale Madina alipofika, alijenga msikiti. Na msikiti zama zile ulikuwa na dauri kubwa sana, sio kama misikiti yetu sisi kwa zama zetu. Kana almasjid fi zamani nabii makanu lilibada, msikiti zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ndio sehemu mahsus kwa kutekeleza ibada, na hasa ibada tano za sala, waljumaa waljamaat, na sala za Ijumaa na sala za jamaa. Wa kana almasjid fi zamani rasul almahkama, msikiti zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa pia ndiyo mahakama wanapokuwa wamezozana Waislamu, kesi zao Mtume alikuwa anazikatia msikitini. Wakana almasjid fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almadrasa, ilikuwa ni msikiti pia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni masomo. Hawa kina Abu Huraira, kina Ibn Abbas na wengi katika maswahaba mnawajua walisomea ndani ya msikiti, kama alivyosema mmoja miongoni mwa masalafu saleh aliposema maneno ya hikma, akasema wakati masomo yalipokuwa ndani ya msikiti, waliokuwa wanasoma, kwa sababu ndani ya msikiti kuna baraka, elimu yao ilikuwa na baraka. Yalipotolewa masomo ndani ya msikiti yakajengwa nje ya msikiti kama yalivyo, baraka elimu ikapotea, isipokuwa kwa wachache ambao wameamua Allah kuwabariki. Wakana almasjid fi zamani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam makani istiqbali alwufud, na ulikuwa msikiti huo huo zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo sehemu ya kupokelea wageni, hata waliokuwa wanakuja kumuuliza maswali mtume ambao si Waislamu, mtume alikuwa anawapokelea msikitini. Na hii ni ishara na dalili kwamba inajuzu kumpokea kafiri msikitini, kwa sababu aliyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana almasjid fi zamani rasulillah makan ijtimau jeish, na ulikuwa msikiti zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo sehemu ya kulikusanya jeshi ili liende kwenye jihad. Zama za mtume ilikuwa ni msikitini. Wa kana almasjid fi zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam makani ahli sufa, na ulikuwa msikiti zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo sehemu pekee waliokuwa wakilala wema maswahaba ambao walikuwa ni mafakiri hawana.